Ikiwa sasa ni majira ya saa 3 kamili asubuhi, KHD Online TV tumefika katika ofisi ya mtakwimu mkuu visiwani Zanzibar ili kujiuliza ni kipi hasa ambacho waandishi wa habari wameitiwa, kupata undani wa taarifa hiyo na ili kujua zaidi kuhusiana na wito huu kwa waandishi wa habari, ni kusihi uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Mimi ni Uwesia Hamis Kombo.
Mfumuko wetu wa bei unaonekana kushuka kwa mwezi wa Machi 2023 na kufikia asilimia 7.09 ikilinganishwa na asilimia 7.77 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Februari 2023. Kushuka huku kwa mfumuko wa bei kumepelekewa na kushuka kwa kundi letu hili ambalo ni la food, la bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na kileo, ambalo limeshuka na kufikia asilimia 10.6 kwa mwezi wa Machi 2023 ikilinganishwa na asilimia 10.23 ambayo tuliripoti katika mwezi wa Februari 2023. Kwa ujumla, faharisi za bei zinaonekana kuongezeka na kufikia 104.31 kwa mwezi wa Machi 2023 ikilinganishwa na asilimia 97.41 ambayo ilirekodiwa katika mwezi wa Machi mwaka jana.
Mchumi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Ulrich Mumburi pamoja na mchumi kutoka Chuo cha Biashara Zanzibar Dr. Stella Ngoma wanaeleza hali ya biashara na uchumi visiwani Zanzibar.
Tumekuwa tukifuatilia kwa makini sana yanayoendelea nje ya nchi ambayo yanaweza kusababisha kukawa na mfumuko wa bei hapa nchini. Kwa hiyo tumefanya revision ya monetary policy yetu, tukaangalia kuna kuwaga na kitu tunaita mid-year review. Tunaangalia maendeleo kuanzia financial year ilipoanza mpaka ilipofika Disemba. Tukaona kwamba mambo yanayoendelea huko duniani yanaweza kusababisha kukawa na mfumuko wa bei hapa. Bidhaa nyingi zinazoingizwa zilikuwa bei zinaongezeka zinaenda juu, kuna mambo ya mafuta na nini. Kwa hiyo na sisi tuka practice kitu tunaita accommodative monetary policy, kwamba ule uongezaji wa credit kwenye private sector, yani mikopo na nini, iwe inabanwa kidogo, isizidishe mfumuko wa bei katika uchumi kwa kuongeza sana hela kwenye mzunguko. Hilo moja. Lakini lingine pia benki imekuwa ikiangalia kwa makini sana swala la exchange rate ambalo nalo linaweza likasababisha kukawa na mfumuko wa bei, kwa sababu Zanzibar kama tunavyojua inaingiza baadhi ya bidhaa zake nyingi sana, especially chakula, pasenti kubwa inakuwa imported. Kwa hiyo lazima tuhakikishe exchange rate iko manageable ili isije ikachangia kwenye mfumuko wa bei. Hivyo Benki Kuu imekuwa ikiparticipate kwenye au ikishiriki kwenye soko la fedha za kigeni kati ya mabenki kuhakikisha pale kunakoonekana na upungufu benki ina inject kwa kuuza dola, au kama mara nyingi ni dola, au kama kumekuwa na nyingi zaidi inafanya kuzinunua ili kuwa na balance ya pesa zinazohitajika katika uchumi. Na kwa hivyo mmeona exchange rate yetu bado imekuwa very stable licha ya turbulence ambayo inaonekana huko duniani, lakini pia upatikanaji wake hauna matatizo, na pia imesaidia kuwa na stability ya currency yetu. Shilingi haijakuwa ikiyumbayumba sana.
Vitu vitatu ambavyo vimeongeza ili hii increase iwepo ya 6.9 ni kwanza transport. Transport sasa hivi index yake ni 14.8. 14.8 ndiyo ya kwanza, the biggest largest contributor kwenye index ya mwezi wa March. Na transport sio kitu kigeni, sote tunajua kwa nini tunasema transport iko pale, tunajua yanayoendelea, vita and everything. And then cha pili inakuja afya. Afya imechukua asilimia 11.9, na ukilinganisha na mwaka jana inaonyesha mwaka huu afya, I mean, mwaka jana March 2022 na March 2023, sasa hivi afya imechukua nafasi ya pili baada ya transport. Baada ya index ya transport inakuja index ya afya ambayo imechukua 11.9. La tatu linalofuata ndio vyakula na visivyo na kileo ambayo ni 10.26.
Kwa mujibu wa ripoti ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaonyesha kuwa Mfumuko wa bei kwa ujumla umeshuka kufikia 7.09 ukilinganisha na mwezi uliopita ambapo ulikuwa ni 7.77. Matumaini yangu ni kuwa umepata ufafanuzi wa kina kuhusiana na mfumuko huo. Nikusihi tu uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya KHD Online ili kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nyuma ya kamera ni Mwarabu Mmadi, mimi ni Wasia Hamis Kombo na hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.